Msimamo wa Ahlul Bait juu ya mauaji ya Al-Hussein, wao wanasemaje? Na kusudia wale waliobakia wanaume na wanawake. Katika waliobakia katika wanaume tumesema ni Ali ibn al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu Zainul Abidin, na dada yake Umm Kulthum binti Ali ambaye alikuwa ni mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anha au radhiyallahu anhuma. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipofariki, huyu ni katika wake zake waliomkalia eda, Umm Kulthum binti Ali, mtoto wa Fatima, dada yake Hussein, baba mmoja mama mmoja, dada yake al-Hussein alikuweko hai katika wakati huo. Kadhalika Zainab bintu Ali ibn Abi Talib, dada yake al-Hussein. Wana maneno gani juu ya jambo hili? Bali mashia wenyewe wa zama za sasa wana kauli gani katika hili? Nani aliyemuua al-Hussein? Wao wanasema nini na wanasema nini kuhusu watu wa Al-Kufa ambao ni mashia wanaodai kuwa ni mashia wa Al-Hussein? Tutaendelea nalo hili baada al-adhan, baadhiniwe, alafu tutatoa maelezo haya insha Allah. Tukienda kwa haraka haraka ili tuikamilishe majlisi yetu ya leo. Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin rahmatullahi ta'ala alayhi, baada ya mauaji ya baba yake yaliyofanywa na hawa madhalim, aliwahi kusema: ayuha nnas, enyi watu, nashattukum billahi hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi wa khada'tumuhu wa a'taytumuhu al'ahda wal mithaqa wal bay'a wa qataltumuhu wa khadhaltumuhu fatabban lakum lima qaddamtum li anfusikum wa saw'atan li rabbikum بأية عين تنظرون إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذ يقول لكم قتلتم عترتي وانتهكتم حرمتي فلستم من أمتي. فارتفعت أصوات النساء بالبكاء من كل ناحية، وقال بعضهم لبعض هلكتم وما تعلمون. فقال رحم الله امرأ قبل نصيحتي وحفظ وصيتي في الله ورسوله وأهل بيته فإن لنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة. Anasema Ali bin Hussein, enyi watu, mimi ninakutangazieni Allah na kuwapieni kwa Allah. Je, nyinyi mnajua kwamba nyinyi ndio mliomwandikia barua baba yangu kisha mkamuhadaa? Mlichukua ahadi na viapo vya utiifu, lakini pamoja na hivyo mkamuua na mkamnyima nusra. Maangamivu ni yenu wenye kuangamia nyinyi kwa yale ambayo yametangulizwa na nafsi zenu, na ni aibu kwa Mola wenu. Kwa jicho gani nyinyi mtamtazama Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama pindi atakapowaambia nyinyi mmemuua, mmekiua kizazi changu na mmevunja heshima yangu, basi nyinyi si katika umati wangu? Mtatazama vipi? Mtamtazama vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maneno haya aliyesema Ali ibn al-Husaini wakati alipowaona watu wa mji wa Kufa wanalia na huku wanaomboleza, akawaambia tanuhuna wa tabkuna min ajlina faman alladhi qatalana, mnaomboleza mnalia kwa ajili yetu sisi, kwani ni nani aliyetuua sisi? Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni ya Ummu Kulthum binti Ali, alisema ya ahla al-Kufa sawatan lakum ma lakum khadhaltum Husayna wa qataltumuhu, enyi watu wa Kufa, aibu iliyoje kwenu, mna nini nyinyi mlimnyima nusra Husain na mkamuua, wantahabtum amwalahu, na mkazipora mali zake, wawarithumuhu wasabaitum nisaahu, mkamrithi mkawafanya mateka wanawake zake, wanakibtumuhu fatabban lakum wasuhqan lakum ayu dawahin dahatkum wa ayu wizrin ala dhuhurikum hamaltum, mpaka mwisho wa maelezo yake. Hivyo hivyo Zainab bintu Ali bin Abi Talib ameeleza maneno kama hayo. Sasa mashia wa zama hizi Baadhi yao Allah tabaraka wa taala amewasemesha ule ukweli unaotakiwa kusemwa, hawakutaka kuficha. Mmoja ni bwana mmoja akiitwa Hussein Kaurani, anasema wanajidu mawqifan akhar, na kabla hapo anasema ahlul Kufa lam yaktafu bitafarruq an al-Imam al-Husayn, watu wa mji wa Kufa hawakutosheka na kumkimbia al-Imam Hussein, bal intaqalu natijata talawuni mawaqifihim ila mawqifin thalith, bali walihamia kutokana na kule kubadilika badilika kwao kwenye misimamo yao kwenda kwenye msimamo wa tatu, wa huwa annahum bada'u yusari'una bil khuruj ila Karbala. Msimamo wenyewe ni kwamba wao ndio walianza kutoka haraka kuelekea Karbala wa harbi al-Imam al-Hussein, mshia wa na kwenda kumpiga vita al-Imam al-Hussein. Wa fi Karbala, na huko Karbala kanu yatasabaquna ila tasjili al-mawaqif allati turdi ash-shaytan, walikuwa wanashindana katika kusajili au kuyafanya matukio misimamo ambayo inamridhisha shaytan, wa tughdhibu ar-Rahman, na inamwaghadhibisha Allah ar-Rahman. Katika kitabu chake Rihabu Karbala akaendelea akasema, wanajidu mawqifan akhar tadullu ala nifaqi ahli al-Kufa, tunapata msimamo mwingine unaofahamisha juu ya unafiki wa watu wa mji wa al-Kufa. Yati Abdullah ibn Hawza at-Tamimi yaqifu amama al-Husayn alayhi salam wa yasihu afikum Husayn. Anasema anakuja mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Hawza at-Tamimi, anasimama mbele ya Hussein aulize, yuko wapi Hussein, yuko wapi? Wa hadha min ahli al-Kufa, na huyu bwana huyu Abdullah ibn Hawza ni katika watu wa al-Kufa. Wa kana bil amsi min shi'ati Ali, na jana yani siku za nyuma alikuwa ni katika Shia wa Ali. Wa min al-mumkin an yakuna min alladhina katabu lil-imam, na ni katika yenye kuwezekana kuwa huyu ni miongoni mwa wale walioandika barua kwenda kwa al-Hussein, au min jamaati, au ni katika kundi jingine, au katika kundi la Shabthin wa ghairihi alladhina katabu thumma yaqulu ya Hussein abshir bin nar. Kisha huyu hapa wakati huo anasema kumwambia Hussein, ewe Hussein, nakubashiria moto. Wewe sijana ulikuwa katika watu wa Shia, katika Shia wa Ali, wewe si katika wale walioandika barua kwenda kwa Hussein kwamba sisi hatuna imamu, tukutaka wewe mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ushabadilika, umwambia Hussein ubashiruka bin nar, kuonyesha ile mauqifu ya talawuni waliokuwa nayo watu wa mji huu. Murtadha Mutahhari, mshia mwingine, anasema wala raiba fi anna al-Kufa kanu min shi'ati Ali wa anna alladhina qatalu al-Imam al-Husayn hum shi'atuhu. Hapana shaka kwamba Kufa walikuwa ni katika Shia wa Ali, na wale ambao walimuua al-Imam al-Husayn ni katika Shia wake. Al-Malhamatu al-Husayniyya, juzi wa kwanza ukurasa 129. Wameeleza maneno kama haya mengi ya kuthibitisha hivyo, na wakamtaja aliyebashiri jambo hili kwamba ni Shamri bin Dhiljawshan na Sinani bin Anas an-Nakhai, na hawa walikuwa ni katika mashia wa Ali na ni katika jumla ya jeshi la Ali bin Abi Talib wakati wa vita vya Siffin. Leo wameshiriki kumuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini wanafanya hivi hivi sasa? Yani hivi hivi ningesema hivi na mnafahamu kwamba ni vipi. Hivi sasa mashia wote ulimwenguni wanahamasishana kutoka katika siku ya Muharram. Hizi siku 10 za mwanzo wa Muharram ni siku za maombolezo, ni siku za kukaa katika majalisi zao na kutaja kumtaja Hussein na Ahlul Bait na kadha, na kufanya tarwij na dawa kwenye tashayyu kwamba wao wanalingania kwa Ahlul Bait. Wakati huo huo wakiwasema vibaya mahasimu wa Ahlul Bait, Bani Umayya, Ahlus Sunna, kwamba kadha wa kadha. Haya ni mambo yanafanyika hivi sasa, na kila mwaka utaona inakuja sura mpya, wanaongezeka kwa namna fulani, wanawafuata watu vijijini, katikati ya mji, watu wa maskani na watu mbalimbali, wanawavisha mavazi, Wanawaita kwenye maandamano yao, watoka watu na mabodaboda yao na wakienda kwenye maandamano ya na mabendera na mafulana meusi au makanzu meusi, na mitaa inapambwa, barabara wanachukua gharama, wanapamba kwa mabango mbalimbali kuitangaza damu ya Hussein. Kwa nini wanafanya hivi? Na wao ndio waliomuua al-Hussein. Baada ya tukio hili la kuuawa Hussein, Mashia walikuwa wanaonekana ni watu wabaya kabisa, na ndivyo walivyo, ni watu wabaya. Alikuja mtu mmoja akaitwa Al-Mukhtar bin Abi Ubaid. Huyu bwana akaanzisha harakati fulani zikiitwa harakatu tawabin, harakati za wenye kutubu. Watubu vipi? Kwamba sisi Shia tulikosa, tulisababisha mauaji ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu watusema vibaya. Kwa hiyo cha kufanya kufuta makosa yale ni kulipa kisasi. Wewe wakaanza kulipiza kisasi, kuwafuatilia wale wote ambao walishiriki juu ya dhulma hii katika upande ule wa Bani Umayya, wale watawala wakauawa watu mbalimbali, wakina Ubaidillah bin Ziyad na wengineo, wanalipa kisasi. Lakini pia wakikaa, kila unapofika munasaba huu wakawa wanaomboleza. Ulipofika wakati wa Safavid Empire, yani daula Safawia, niligusia kidogo kama si jana juzi katika majlisi moja hapa kwamba dola hii iliasisiwa katika nchi ya Irani wakati huo ni Farisi yote ambayo ilikuwa ni Mashafii, wakaua watu waliowaua. Sasa walipotawala hasa katika kipindi cha Shah Abbas al-Akbar, wanasema wanamuita the Great Abbas, mjukuu wa yule Shah Ismail Safawi, wakati wake ndio walidhihiri baadhi ya wanachuoni wao kama wakina Muhammad Baqir al-Majlisi, wakina Ni'matullah al-Jazairi na wengineo, wakaandika vitabu vingi. Lakini kwenye kipindi hiki ndipo yalipodhihiri haya mambo yanaonekana leo, mambo ya kujipiga kifuani, ya Hussein, ya labbaika ya Hussein. So labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kama katika haji wanavyosema wao, wanasema labbaika ya Hussein, wakijipiga vifua. Jambo likapata wenyewe huko bara Hindi, ikawa sasa sio kujipiga vifua tu hivi, la, wanajipiga na minyororo kwenye migongo, wanajipiga kwenye vifua vyao, wanajipiga kwenye vichwa vyao, wakilia, wakiomboleza, na huku wakimwaga damu. Ni mambo yapo, na alhamdulillah hivi sasa katika madhari yetu tuliyokuwa nayo sisi katika miji yetu, kuna mambo tunayaona, si lazima tuambiwe kwamba kitabu fulani kimesema hivi. Kwa mfano leo si lazima uambiwe kwamba Mashia Ithna Sharia katika adhana zao wao wanazidisha shahada ya tatu. Sio lazima uambiwe. Ukikaa tu hapo barabara 19 au kwa 20 utasikia. Ukienda barabara ya 5 utasikia. Ukienda kule Tigo utasikia. Ukienda Mikanjuni utasikia wa ashhadu anna aliya waliyullah, shahada ya tatu. Haiko wala si Hasan wala Hussein wala Zainul Abidin wala Muhammad al-Baqir wala Jaafar as-Sadiq wala Musa al-Kadhim wala al-Jawad wala al-Hadi wala al-Ridha wala al-Askar. Hakuna yote katika wanaochuoni wao wanaoita maimamu wao aliyefundisha hili, wala hakuna katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wao wameongeza baada ya zile shahada mbili, iko ya tatu ya Kishia, wa ashhadu anna aliyan amira almu'minin waliyullah. Sasa nimesema neno haya kuonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu si lazima kuthibitishwa kwake utajue kwenye kitabu, tayari mambo yameingia kumtaani, na kila siku anachukua sura nyingine, na baadhi ya mashekhe wananunuliwa, wengine wananunuliwa waseme, kwa maana watie nguvu katika yale wanaoyafanya mashia, na wengine wanunuliwa wakae kimya, usiseme wewe, hata usitupinge sisi, lakini pia usituunge mkono, wewe kaa kimya, tufanye mambo yetu sisi, twende. Basi wamekaa kimya tu, hawasemi kitu, lakini jambo kila siku linakuwa linakuwa linakuwa. Kwa nini wanajipiga vifua na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hili? Laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba Si katika sisi umma wa Muhammad yoyote atakayejipiga mashavu na yoyote atakayechana nguo lisanu ya kanzi, akawa anachana lisanu ya kanzu yake kwa sababu ya msiba. Sasa hawa si kujipiga mashavu tu, hujipiga na mapanga katika migongo yao au kwenye vichwa vyao na damu zikawamwagika. Wengine wakajipiga makonde kifuani. Kwa nini wanafanya hivi? Wanasema kwamba twafuta ile dhambi iliyofanywa na wahenga wetu, tulikosea sisi, wazee wetu walikosea. Sasa hivi ilivyo ni kwamba wao wanakiri kwamba walikosea, lakini sasa kwa kuwa watu wengi ni wajinga, hawajui historia hii, wanadanganywa sasa kwamba waliofanya hivi ni Ahlus Sunna. Ahlus Sunna nyinyi hamuwapendi Ahlul Baiti, mmewaua watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yazidi kamuua. Yazidi ni Amirul Mu'minin wa Ahli Sunna. Hivi kweli mahali katika mji kuna wanajeshi 10,000, 18,000? Kwa sababu ukiangalia katika jihadi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizopigana, vita aliyotoka na watu wengi ni vita ya Tabuk, watu zaidi ya 10,000 kidogo hivi. Na mara nyingine watu wanakwenda kwenye jihadi watoka watu 10,000 wanakutana na watu 100,000, jeshi la watu 100,000. Mawaki mbalimbali watu walikwenda kupigana hivyo Uislamu. Wanatoka na mafarasi yao na ngamia wao kwenda kupigana, watu 10,000 wakabiliana na watu 100,000 wamepanda matembo yani. Huko sehemu za Bara Hindi na sehemu nyingine kuna matembo ya kufugwa ambayo watu wanayapanda na wanabebesha mizigo kama vile wanavyobebeshwa punda na ngamia. Farasi akimwona tembo akimbia, hawezi kusimama mbele yake. Lakini Waislamu walikwenda katika vita wakapambana watu 10,000 kwa 100,000. Haya, tujalie kwamba Yazid ana jeshi la watu 200,000, watu 18,000 vipi walishindwa kumnusuru? Walikuwa wana uwezo. Tujalie haya, mmemuita kimakosa, lakini sasa tayari huyu ni mjukuu wa Mtume swalla sallam amekuja, nyinyi mwashindwa vipi kumnusuru? Matokeo yake mwatoka nyinyi nyinyi katika watu 18,000, mwatolewa nyinyi nyinyi katika watu 18,000, mwatolewa watu 5,000, mwenda muua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu lawama hizo uzipeleke kwa watu wengine. Yani ni jambo halikubaliki kiakili. Shia ndio waliomuua Al-Hussein wakishirikiana, ile hatukatai, wakishirikiana na watawala madhalim. Na lau mashia wangesimama bega kwa bega na Al-Hussein. Tukisema Shia si Shia itikadi kama hawa. Shia kwa maana wafuasi, ambapo katika wafuasi hao hao palizalika kundi lenye itikadi hizi chafu za kina Al-Mukhtari ibn Ubaidi na wengineo, mpaka hii leo zikaendelea itikadi hizi mbaya. Hawa ndio waliosimama kumuua Al-Hussein, na wangetaka kumnusuru wangeweza. Kwa hiyo hakuna kukwepesha huku na kule kwamba Yazidi fulani na fulani. Kweli Yazidi alikuwa hakuwa mtu mwema wa hivyo, lakini pia mengi katika maovu yanayonasibishwa nayo hayakuthibiti. Sasa watu wamegawanyika kwenye makundi matatu kuhusu kifo cha Al-Hussein. Kuna watu wanaona kwamba Hussein ameuawa kwa haki, sawa kabisa, lazima uawe. Kwa nini afanye uasi? Hii ni kauli ya batil. Kuna kauli ya pili kwamba Hussein yeye ameuliwa kwa dhulma, na lakini ni imamu kwa wakati wake, alitakiwa, ni kiongozi aliyetakiwa kutiiwa na ndiye alikuwa anastahiki kupewa uongozi kwa wakati ule. Hii ni kauli ya Shia. Kauli ya Ahli Sunnah wal Jamaa, wao wanasema kwamba Hussein radhiallahu ta'ala anhu pamoja na wenzake walio pamoja nao, waliouawa pamoja naye, wameuawa kwa dhulma. Wameuawa kwa dhulma. Hakuwa mtawala, hakuwa imam, wala hakuwa katika makhawarij. Hakuwa katika makhawarij, bali ameuawa madhuluman shahida. Ameuawa hali ya kuwa mwenye kudhulumiwa na hali ya kuwa ni shahidi. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli aljanna. Kwa hiyo huo ndio msimamo tulionao, na insha Allah katika majlisi ya kesho itakuwa ni majlisi ya mwisho, tutakuja kueleza hizi tukusati zinazofanyika, harakati zinazofanyika za watu kuomboleza na mengineyo, na hukumu ya kisheria na misimamo na akwali za wanawachuoni wa Ahli Sunna kama vile al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala na wengineo kuhusiana na jambo hili. Itakuwa ni majlisi yetu ya mwisho. Kwa kumalizia, nataka nirudi kwenye kile ambacho nilianza ukisema pale mwanzo kwamba leo hii, huu ni usiku wa tarehe 9, yani usiku wa Aljumaa. Tarehe 9 ya mwezi wa Muharram ni sunna watu kufunga siku ya 9 na siku ya 10 pia ni sunna kufunga. Siku ya 9 inaitwa yaumu Tasuaa na siku ya 10 inaitwa yaumu Ashuraa. Tunajua kwamba Ijumaa na kadhalika Jumamosi, kufunga siku ya Jumamosi kuna khilafu baina ahlul ilmi. Wako wanaona ya kwamba, nazungumza kwa ujumla kwa ikhtisar, wako wanaona kwamba haifai kufunga sunna siku ya Jumamosi vyovyote itakavyokuwa, maadamu ni sunna na si faradhi, haifai kufunga. Huu ni msimamo amesimamia nao Sheikhuna Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwamba haifai. Lakini baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba yafaa maadamu haikukusudiwa Jumamosi, kama imeangukia mathalan siku ya Arafa ikawa ni siku ya Jumamosi, au siku ya Ashura kuwa ni Jumamosi, yafaa kufunga. Kwa hiyo tulabu ilmi, kwa kuwa mambo haya tunaeleza mara kwa mara, mambo ya ikhtilafu na tarjihat na akwali za ahlul ilm, yule ambaye anaona iliyomdhihirikia katika kauli ni kufunga siku ya Jumamosi, basi afunge na leo na kesho na siku ya Ijumaa, afunge siku ya Ijumaa kwa kuwa ni siku ya Tasua, na afunge na Jumamosi kwa kuwa ndio siku ya Ashura. Hili ndio ambalo nilikuwa nataka kulitanabaisha, lakini pia inshallah nadhani haya tutakuja kueleza kwenye khutba ya Ijumaa kuhusiana kwamba siku hii si kwamba ni tukio hili tu la Hussein ndio imetokea, la, bali kuna historia nzito pia ya kuuawa au kuhilikishwa Firauni na jamaa zake, na hili ndio litangulia tangu hapo zamani, na ndio sababu ya watu kufunga hiyo siku ya Ashura. Ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na kaumu yake wana wa Israeli, na akamuangamiza adui wa Allah, adui wake Firaun na kaumu yake, akawaingiza kwenye bahari. Kwa hiyo hili jambo pia si jambo la kusahaulika, kwa sababu tunazungumzia kadhia ya Hussein, tukaliacha hili kubwa, na hili pia nalo ni kubwa, lipo na ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kubwa, kwa sababu ameunusuru Uislamu na ameukandamiza ukafiri, na hiyo ni sunnatullahi fil kaun, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kwa hiyo nitaishia hapa, kesho mtaniuliza maswali insha Allah. Leo tuishie hapa, tutosheke na haya tuliyosema, lakini nilikuwa nataka kufikisha ujumbe kuonyesha kwamba sura ya tukio hili lilivyokwenda mpaka hapa lilipofika. Sidhani kama utadanganyika tena na ushia, kwamba mashia watakudanganya na maombolezo na huku wakiwalisha watu wanalishwa na mapilau na mabiriani, wakatumia kama ndio ndoano yao au ndio nyavu yao ya kuwavuta watu wasiojua wakawaingiza katika ushia. La, sidhani kama ukiwa baada ya kuwa umefikiwa na ujumbe huu na ukafahamu, sidhani kwamba utakuwa utaghurika na kauli zao. Hawa ni watu wabaya, watu waongo. Tutosheke na haya. Nasallallahu ta'ala bimannihi wa karamihi an yahfadhana min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa shamailina wa min fawqina wa na'udhu bihi an nughtala min tahtina.